Nikasema hapana, hiki ni nini? Nikasikia yani msukumo fulani kwamba niende nyumbani. Nikaondoka. Nilivyofika nyumbani, nakumbuka nikakuta yule mwingine wa kike anaumwa. Nikampeleka hospitali akapona. Kesho yake huyu akaugua. Alivyougua nikampeleka hospitali, wakapima magonjwa, hakuna ugonjwa wowote. Wakasema mchukulie tu hizi dawa za maumivu zitamsaidia. Basi nikasema sana, nikasema nisifanye haraka kurudi wapi? Mjini. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi. Ile Jumamosi nikiwa nimelala nikaonyeshwa maono mazito kwamba kuna watu, yani kama wale watu waliokuja kunichukua mimi, wamekuja kuchukua yule mtoto. Na mimi nikaanza kung'ang'ana nao, niko na mkombole mtoto namrudisha, lakini wanambeba. Nikasema hii ni hali gani? Ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Basi Jumapili ilivyofika nikamwandaa, nikamwambia twende wapi kanisani. Lakini mtoto alikuwa hayuko comfortable, yani hayuko sawa kama jinsi anavyokuaga. Ukimwangalia hivi anakwepesha jicho. Yaani amekuwa kama na wenge fulani. Nikasema huyu mtoto ana nini? Basi tukaenda kanisani. Tulivyofika kanisani tumefanya ibada ya kwanza imeisha. Ibada ya pili pale kanisani wana utaratibu wa kwenda kushuhudia kabla ya ibada ya pili. Wakatawanyika, yule mtoto akasema mimi nabaki hapa hapa. Basi sawa, tukawa tumemwacha, tumeenda kushuhudia tukarudi. Ile tunaanza ibada ya pili ilikuwa saa 10. Akaanza kupikicha macho hivi. Namuuliza nini? Asema a. Akiangalia hivi pembeni, unaona kama ni mtu fulani ambaye anashangaa kitu fulani. Kimuuliza, unaona nini? Anafanya tu hivi. Akitaka kusema anafanya. Namuuliza, wewe unaona nini? Mpaka nikasema sasa hapa itakuwa ni kero sasa hata kwa mashemasi. Akaniambia nataka kulala. Nikamsemesha shemasi, akamchukua yule mtoto akawa amelala. Ni mtoto mkubwa tu ana miaka 11. Basi alivolala mtoto tumefanya ibada ya sifa ikaisha. Wanakwaya wameimba wakamaliza. Mhubiri kasimama kamaliza. Saa 12 tunaenda kufunga ibada. Tumefunga tumemaliza, nikasema nimwamshe mwanangu tuondoke. Ile nafika kumshika mtoto namuita Patriki, Patriki. Mtoto amekauka, ni wajuzi. Yaani kama binadamu niliingiwa na hofu. Nakumbuka nilikuwa na kanga. Nikaichukua kanga nikaifunga kiunoni. Nikasema Mungu, ni nini hiki unataka kunionyesha au ni nini hiki kinataka kunitokea? Mbona hujanipa taarifa? Nikasema hapana. Nikaenda kwa mchungaji, nikasema mchungaji, tumuombee huyu mtoto. Mimi najua ni mzima. Tukaanza kuomba, tumeomba, tumeomba, tumeomba muda mrefu sana. Baadaye ndo akawa amerudisha fahamu. Ila anarudisha fahamu ni mtu wa kufunga, anakimbia. Yaani yale niliokuwa nayapitia mimi ndo yakawa amerudi kwake. Ni wa kufunga, anakimbia. Wananibeba sijui na nini, anawataja kabisa watu fulani na fulani wananibeba hivi na hivi, nimewakosea nini jamani? Ona mkuu wa kuzimu kaja ananichukua. Tukakazana sisi kuomba pale, wengine wakatawanyika nje, wengine wakazunguka jengo, wengine wakabaki na mgonjwa. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Ile hali ikawa imemwachia. Tukasema sasa mtoto amefanyaje? Amefunguliwa. Sasa tumshukuru Mungu. Mtoto tukamweka katikati, tukasimama hivyo watumishi wa Mungu. Ile tunaanza kuomba, tuliona mtoto kashuka ti. Kuja kumshika mtoto kuanzia kiunoni kushuka chini ameparalyze. Yaani amepoza hii miguu yote, hii mifupa haina nini? Nguvu. Nikasema Mungu kweli upo na umeamua kunipitisha. Nakumbuka nilichokisema, nikamwambia Mungu, kumbuka utumishi wangu. Nakumbuka wakati unaagana na mimi uliniita ili nikutumikie. Sasa huyu mtoto hatakufa wala hatakuwa kiwete wala yani hatafanywa jambo lolote. Wakati tunatoka pale nikasikia maongozi, wale watoto walikuwa kwa babu yao, nikaambiwa kwamba mtoto mpeleke kwa mchungaji. Mimi wazazi wangu hawajaokoka, ni watu wa milamila kabisa, yani matambiko, uganga kwao ni vitu vya kawaida. Basi nikafikia kwa mchungaji. Nilivyoenda kwa mchungaji, kuna shemeji yangu ni mganga wa kienyeji, akampigia baba. Alivyompigia baba akaambia, mzee, shemeji huku kuna yamemkuta 1 2 3, lakini mtoto kampeleka kwa mchungaji. Akasema wewe mtoto anadharau sana, ndio maana nilisemaga tangu alivyookoka kashakuaga taila. Mambo yakaanza kuwa mvurugano. Wakija kusema wamchukue mtoto, nikaambia mtoto haondoki. Wale watoto tangu nimezalishwa nilikuwa nahangaika nao mimi mwenyewe. Baadaye wakawasiliana, yule mwanaume si yupo da, wanajua wenyewe. Akamtafuta huyu babu ambaye ndo babu wa hawa watoto wa upande wa ubabani.
Wakashirikiana naye, wakaja pale wakafanya kikao kwamba huyu mtoto anatakiwa aende wapi? Kwa mganga. Lakini mama yake sasa ni mlokole, tunamtoaje? Huyu babu ambaye ndo mwenye upande wa watoto akasema hivi, mimi ndo mwenye sauti, hawa watoto ni wa kwangu, ni mali yangu, kwa hiyo lazima aende kwa mganga. Sasa nani anaanza kumwingia huyu mama? Babangu anasema hapana, huyu ameshaga changanyikiwa huyu, siwezi. Wakamtumia kakaangu, kuna kakaangu mmoja hivi ni mwanajeshi, namfuata mimi. Unajua mtu ukiwa umesoma wanakutegemea kila kitu. Akawa amenipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia, oh sister, unajua huyo mtoto anaumwa. Na kweli alikuwa bado hawezi, yani akikaa hivi ni kama dondo cha fulani hapa, huu uti wa mgongo unacheza kama mshale hivi. Yani huku kwenye kichwa mtoto ni mzima, ila huku chini hawezi. Na hata kusimama hawezi. Chooni unapeleka, yani kila kitu yeye usipompeleka anafanya hapo hapo. Kama niambia, unajua huyo mtoto anatakiwa apelekwe kwa mganga. Nikamwambia kaka yangu, nakushukuru. Tena wewe ni msomi mzuri, ila naomba usiniingilie. Hawa watoto ni wa kwangu. Na tangu nimewazaa watoto nimehangaika nao mimi mwenyewe mpaka wamefikia hapa. Sasa basi, huyu mtoto atapona. Ikiwa Yesu aliyeniponya mimi bado yuko hai, atamponya na hatapata jambo lolote. Basi vita vikaendelea vikawa vikubwa. Akasema huyu mtoto tumpeleke kwenye vipimo. Siku hiyo nakumbuka tumeenda hospitali, nimeenda kuchukua mimi vipimo ili nipeleke maabara, maana sijui pima choo, sijui pressure, yani vitu kaza wa kaza. Naingia kupeleka vile vipimo, kumbe wamekuja na mganga pale pale, wamemweka nyuma pale hospitali. Wakamchukua mtoto akampeleka. Wamempeleka mtoto akafika, wakamfanyizia mambo yao, kurudi sasa angalau hata hiki kichwa kilikuwa na nguvu, vyote vimeshakuwa hivi. Yani ili mradi tu anatoa macho na kuongea. Nikasema sasa hii imekuwa kazi. Nikamchukua mtoto tukarudi kwa mchungaji. Tumeendelea kufanya maombi, tunafanya maombi, tunafanya maombi, huku wao wakisema anatakiwa aende kwa mganga, anatakiwa aende kwa mganga. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne, wakasema kwamba Alhamisi kwa vyovyote vile huyu ni mtoto wa kike, hawezi kutushinda. Tutakamata tufunge kamba, afu mtoto tunachukua tunapeleka wapi? Kwa mganga. Sasa kale katoto wakati wanaongea kalikuwa kamekaa pale kanawasikia. Nilivyokuja kakaniambia, mama, wewe si ni mtumishi wa Mungu? Nikasema eh. Eti mimi wanasema mimi ni kiwete. Wasiponipeleka kwa mganga nitakuwa hivi hivi au nitakuwa dondocha. Maana eti walikuwa wanataka. Sasa mama, fanya sasa kitu, mimi sitaki kwenda wapi? Kwa mganga, nimeshazoea kwenda kanisani. Nikamwambia mwanangu utapona, wala kwa mganga hautaenda. Akasema basi sawa. Na walikuwa akifika pale, babu yake mmoja alikuwa anapenda kumuita we kiwete. Kwa lile jambo la kumuita kiwete, mtoto alikuwa anaumia sana. Basi mimi nikafanya maombi, nikamwambia Mungu na ijulikane ya kwamba upo. Wamesema Alhamisi wanakuja kumchukua mtoto wampeleke kwa mganga, na mimi ninasema hivi, mtoto haendi kwa mganga. Kabla ya hiyo Alhamisi mtoto awe ametembea. Tumelala ule usiku vindumbwendumbwe, yani mambo ya ovyo ovyo, maruweruwe yanatokea. Basi ilivyofika Jumatano majira ya saa 5 asubuhi, alikuwa na desturi akitaka kwenda uani anakusemesha, njoo nipeleke uani. Nikasikia mtu anafungua mlango. Kusimama kwenye alikuwa hawezi. Nikamwambia wewe unaenda wapi? Akaniambia niache, mimi sio kiwete na leo nimesema nitatembea. Nikamwambia ngoja basi nije nikushika. Akasema sitaki, msinishike, leo nataka nitembee. Akaanza kufuata ukuta, anafuata ukuta mpaka katoka nje. Alivyotoka nje akasimama. Yaani sema simu yangu kubwa ishaharibika, yani ikikuonyesha video yake unaweza ukatoa machozi. Mtoto anasimama, yani wanasemaga sijui ndo Wasukuma sijui wanamwezi, anadenga namna hii, anadema yani hapa hapa huu mti wa mgongo, huu mti wa mgongo unacheza namna hii. Hawezi kusimama hivi. Ina maana unavyocheza hivi na yeye anaenda anayumba hivyo. Akaanza kutembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaenda akarudi. Wakati anarudi ya tatu, nikaona akainua mikono hivi, akanifanyia hivi. Afu akacheka. Nikamwambia unacheka? Akaniambia nimetembea. Nikajua yule si ni mtoto mwenye masiala siala. Akaruka. Alivyoruka akakimbia, akachukua, kulikuwa na baskeli, akaanza kuiendesha pale baskeli. Pale nyumbani pale kwa mchungaji kulikuwa kuna kisima. Ina maana kulikuwa na wamama wanachota maji mpaka yani yale manani yao magreni yakadumbukia, wanashanga. Maana ni mtoto ambaye sasa kijiji chote kilikuwa kimeelewa ameshakuwa kiwete.
Basi wakaanza kuja kushangaa, akachukua ile baskeli akaenda nayo center. Unajua maisha ya vijijini. Alikuja na watu wengi sana. Walipofika pale watu wakaanza kusema, ah, kumbe walokole jamani, jamani walokole tuwaogope sana. Huyu mtoto katembea, huyu mtoto katembea, huyu mtoto katembea. Basi watu wakawa wanashangaa hivyo. Nikamwambia jamani, mtukuzeni Mungu, wala sio walokole. Aliyefanya hivi ni Mungu. Mimi kabla sijapiga simu kwa baba yangu mimi, shemeji yangu akawa amepiga simu. Mtoto ametembea. Nasikia alivyopiga simu kwamba mtoto ametembea, alikasirika sana. Nikaanza kujiuliza, kuna maana gani huyu mzee mpaka akakazania hivyo? Sasa mtoto alivyopona akatembea, ina maana akili yake ikatengemaa, ndo akaanza kunisimulia. Pale watoto mimi nilikuwa nimemfugisha kuku, akasema mama, kwanza kabla hajanisimulia nikamwambia kalete ile kuku yako, maana huku naona sasa nimekaa muda mrefu sifanyi kazi yoyote. Mfukoni kama nimefanyaje? Nimeishiwa. Naye alikuwa anataka si juisi, chips. Nikamwambia tumuuze yule kuku ili upate nini hiyo unayotaka. Akaenda yeye mwenyewe akamchukua kuku. Alivyomleta yule kuku, nikamwambia huyu kuku mbona mwingine sio? Akasema huyu kuku nilibadilishiwa na alikubadilishia, mlipata wageni? Akasema hapana, hatukupata wageni, isipokuwa alimchinja usiku katikati, yani usiku ulikuwa umeenda sana, yani alivyoniambia nimbadilishie, sisi tukawa tumeingia kulala. Wakati natoka mimi nimebanwa kwenda kukojoa, nikamkuta yuko mlangoni amemchinja yule kuku na anaimba vinyimbo. Nikasema kuna nini? Basi nikatumia yule mtu mwenye hekima ambao alimtumia wao kuja kunishawishi niende wapi? Kwa mganga. Nikampigia simu nikamwambia kuna 1 2 3. Naomba umuulize alimchinja kuku alikuwa na maana gani? Basi kumuuliza akawa amekuja juu. Akasema mimi amenishika uchawi, mimi sijui na nini. Yani kabaki nsinto fahamu. Na baada ya hapo akawa amesema kuanzia leo hawa watoto watoe kwangu, siwataki tena, na wala yeye sio mtoto wangu. Akapiga simu kwenye yani karibu ukoo wote. Umeona? Basi mimi nikasema haina shida, kwa sababu tangu mwanzo alikuwa ameshanikataa. Kama kuuliza tu hivyo imekuwa kosa, haina shida. Nikachukua wale watoto. Huyu mchungaji nakwambia, mchungaji Stefano ndo aliyeniombeaga mimi. Yaani tumekuwa ni nimeshampa heshima ya baba yangu, na ndiyo baba yangu kwa sababu ni baba yangu wa kiroho. Nikaa nimeenda kwake. Nilivyoenda kwake nikamwambia watoto ni wanafunzi na wanatakiwa waendelee kusoma. Kwa hiyo mzee, ili hao watoto waendelee kusoma na huduma malezi ya kiroho yaendelee, naomba wabaki hapa. Yule mzee hakuwa na shida, akasema haina shida kabisa, hawa watoto waache hapa. Basi mimi nikawa nimewaacha, nikaja huku. Nilivyokuja huku vita vikaanza tena. Oh, ameshapata baba yake mwingine, atafute baba yake mwingine. Baadaye wakaitisha kikao, akasema kwamba kuanzia leo tumemfuta kwenye ukoo wetu, yaani simjui na atakayempokea huyu amenikataa mimi. Kuanzia leo huyu sio mtoto wangu. Kwanza ni mchawi, anajiita mlokole. Yaani nikasema basi Samii moja kwa moja sikusema jambo lolote. Nikaa nimekaa kimya kimya mpaka hivi sasa.
Sawa, sasa bila shaka kuna vitu ambavyo umevidokeza na ni vitu ambavyo kimsingi kama mtu hajakulia wokovu anaweza akakata tamaa na asione nguvu ya Mungu. Kuna watu ambao muda huu wanapita kwenye changamoto kama hii ya kwako. Neno la kuambia ni lipi la kuwatia moyo angalau?
Neno la kuambia kwanza kwa mtu yoyote anayepitia changamoto kama hizi hapa. Kwanza nataka nimtangulizie neno la Mungu afahamu kwamba Yesu hata yeye alisema hapa duniani hakuleta amani isipokuwa alileta upanga kati ya baba na mtoto. Akiwa na maana hii, anayetaka kumfuata Yesu Kristo kiukweli kweli, kwanza anatakiwa ajikane, asiangalie mtu. Kwa hiyo nachotaka kuambia ni kwamba wamwangalie Mungu peke yake, na hakuna jambo gumu zito linalomshinda Mungu. Nilichojifunza mimi na ninachoendelea kujifunza, na wao waendelee kumtegemea Mungu. Mungu anafanya mambo yote. Yeye ni Alfa na Omega. Ila tu ukiwa katika hali ya usafi na utakatifu na ukamwendea Mungu kwa imani, lazima afanye mambo makubwa. Na sisi ni watoto wa Mungu, yani ni watoto wa mfalme. Baba yetu sisi ni mfalme, ndivyo alivyosema. Na sisi ni watoto wa mfalme, tunalisi pamoja naye. Kwa hiyo akielewa ile nafasi ya Mungu ndani yake, hataogopa wala hatatishwa na kitu chochote, hata kama wote wangemwacha.
Okay, sawa.
Umetuambia mwaka jana ulikuwa na ahadi ya kwenda kutoa wimbo wako ama albamu ya nyimbo zako ambazo unaziimba. Vipi muda huu, pengine hilo wazo bado lipo au changamoto zilikutoa kwenye mlengo huo?
Namshukuru Mungu kwa kweli, huwa sitoki kwenye lengo kwa ajili ya changamoto. Maana changamoto mimi ndo naziona kama ni fursa kwangu. Wazo lile bado lipo na audio ni tayari. Kwa hiyo hapa niko naandaa tu nikamilishe ili nitoe video, niandashe bonge la tamasha. Yaani hilo bonge la tamasha niliandae hapa hapa Tabora. Kwa hiyo nadhani kwa watu wote wanaonifuatilia watakuja tu wengi. Kwa hiyo tamasha litakuwa hapa, uzinduzi nitaufanyia hapa hapa Tabora.
Okay, mimi nikiwa kama mwana ushuhuda lakini pia kama mfuatiliaji wa ushuhuda wako ambao umeweza kueleza muda huu, basi mimi nikupe tu nafasi ya kuimba akapela kidogo ili watu ambao pengine wamekufuatilia katika ushuhuda huu waweze kufuatilia pale ambapo utakuwa na uzinduzi huo. Karibu tupe akapela kidogo ya wimbo hata mmoja ambao uko kwenye albamu yako, lakini zaidi ya hapo utataja na mawasiliano yako na tutakuwa tunatoka humu ndani. Karibu.
Basi nitakwenda kuimba wimbo unaosema nishike mkono wako Bwana, kulingana na ushuhuda niliotoa. Pengine kuna mtu anapitia changamoto nyingi, amwambie Mungu amshike mkono. Nishike mkono wako, nishike Baba nisizame, nishike mkono wako, nishike Baba nisizame.
Mungu ni mwema, ameweza kutupa nafasi ya kuweza kufikia tamati, na kila ambacho pengine umekisikia basi kikujenge kutoka katika misingi ambayo pengine si ya kumtukuza Mungu na kumwelekea yeye ambaye ni muweza kila jambo. Na zaidi ya yote ikupe nafasi ya kuweza kujua kwamba hakuna jina lingine liwezalo kuokoa isipokuwa jina tu la Yesu Kristo. Na mimi mpaka muda huu niseme sina la ziada. Ulikuwa nami Dennis Matayo.